Julia Volse, and I am from Seychelles. The training was very interesting. It was very informative, and we learned a lot of information about biosafety and biosecurity, as well as how to implement the measures that we learned about, and also how to move on to the next part of the project as well. Well, Tanzania is a beautiful country with beautiful people. They are very helpful, and as well as facilities well equipped. I will be able to implement what I have learned, even though maybe I won't pass on to the next part of the project, but I will be able to implement a lot of what I've learned in my home country as well.
Ninaitwa Omoro Clementine, ninatoka Rwanda. Nilikuwa hapa kwa workshop. The training it was well organized and it's better to all Africans to be and to come here to see how we organize. Your organization it was very good. I see it will be important for us in general in Africa, especially in our country. I am back and I think I will go to put in action what we are learning here according to biosafety and biosecurity. Yeah, I am available, enjoy the training, and I wish to come back. Yeah.
Leo hii tunahitimisha mafunzo ya wataalamu kutoka nchi 14 za Afrika ambayo ni mafunzo ya ulinzi na usalama wa kibiolojia. Kama unakumbuka, Maabara ya Taifa ilipata nafasi ya kuwa kituo cha ubora cha mafunzo ya ulinzi na usalama wa vimelea kwa nchi za Afrika kupitia Umoja wa Nchi za Afrika, yani African Union. Sasa mafunzo haya yameandaliwa na African CDC kupitia African Union, ASLM pamoja na Tanzania kupitia Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Kituo kilifunguliwa na haya ni mafunzo ya kwanza, na tumeona mafunzo yamefanyika katika kiwango cha juu ambapo tumesikia maoni mbalimbali yaliyotoka kwa washiriki. Wote wamesema kwamba wamefurahia mafunzo haya ambayo ni mafunzo ya kwanza ya aina yake katika Afrika. Mafunzo ya kwanza yalifanyika Afrika Kusini na mafunzo ya pili yamefanyika hapa ambayo nayo ni ya kwanza kwa ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu ni uwekezaji ambao umeendelea kufanyika na kuifanya Maabara ya Taifa iendelee kuaminika kitaifa na kimataifa. Ukiangalia hawa wote waliokuja hapa ni watu mbalimbali, wengine hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, hawajui nini ni Kifaransa, wengine wanaongea Kiitaliano na Kireno, lakini wote kwa pamoja tunaunganika kama Afrika moja na kuhakikisha kwamba mafunzo yamefanyika. Sisi Maabara ya Taifa tunafurahi kwamba tumeweza kufanya hivi na mkono mkubwa wa serikali ambayo imekuwa ikitusapoti na serikali yetu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambao amekuwa akiifungua Tanzania katika ulimwengu.